Tume ya IEBC imemuidhinisha aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko kuwania ugavana katika kaunti ya Mombasa. Sonko aliidhinishwa na tume hiyo baada ya mahakama kuu kuagiza tume hiyo kuchapisha jina lake kwenye gazeti rasmi la kiserikali ili ajiunge na wawaniaji wengine wa wadhifa huo wa ugavana. Tazama.
Uongozi wangu na ndugu yangu na chama chetu cha Wiper na Azimio, tutahakikisha tunaunganisha wapwani wote. Vile pwani iko itaendelea hivyo, na mimi najua Mwenyezi Mungu atatupatia ushindi.
Amen.
Ushindi wetu utakuwa ni kuleta amani Mombasa, kuboresha uchumi wa Mombasa, kuleta maendeleo Mombasa, kuleta ajira Mombasa, kumaliza shida za watu wa Mombasa in terms of maji, health, takataka, kunyorosha hizo sekta zote ambazo zimebobea. Everybody was silent when Karungo won. Sakaja also won. Well, when it comes to us, my case and my brother here Ali Mbogo, tunaona watu wanapiga kelele ati Deep State imetusaidia, ati Azimio imetusaidia. Please let us not tarnish the name of our good judiciary. Judiciary is very independent.